Vijana, marahaba, habari. Football oye! Football oye! Nimefurahi sana kuona akademi yenu. Coach wenu aliomba tuje kumwangalia, kumvisit, lakini aliomba last year, mwaka jana, lakini tulikuwa na kazi nyingi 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 sana, kwa sababu tunazunguka dunia nzima. Tulianza kwa akademi ya Pepsi huko Nigeria, hiyo ndio Jay-Jay Okocha alikuwa anacheza. Tukaenda kwa akademi ya inaitwa Jean-Marc Guillou de Bamako ya Mali, alikuwa anacheza Drogba. Tukaenda kwenye akademi nyingine inaitwa Agaira iko Cameroon, amecheza Samuel Eto'o. Ni akademi kama zenu hizi. Kwa hiyo na hii yenu ikawekwa kwenye listi, na huu ndio muda imefikiwa. Huyu aliwasiliana na coach yuko Ubelgiji, Ubelgiji wakawasiliana na Bayern Munich. Mimi nilikuwa Rwanda kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nimetoka kuskauti mchezaji hayuko na miaka 16, wakampeleka kucheza Uturuki. Kwa hiyo na mimi nilimuona kama nilivyowaona hivi, nikasema huyu tunamchukua. Na siku zote tunda moja linaweza likafanya mti wote ukawa na matunda. Ukiona mti tu umekuwa na tunda moja hivi, ujue kumbe huu mti unatoa matunda. Kwa hiyo kwanza mimi napenda niwashukuru kwa kutafuta dreams zenu, kutafuta ndoto zenu mzifanikishe, kwa sababu mpira ni kazi. Hakuna kitu natoa hela sasa hivi duniani kama michezo. Mlikuwa mnajua? Hakuna. Yaani hata kama unafanya kwa Umoja wa Mataifa pesa zozote utalipwa, lakini kwa mpira wa miguu hiyo ni bure. Kwa hiyo sasa muwe mnacheza si kwa kujifurahisha tu au kwa mazoezi tu, lakini kusema hii ni ajira, naweza nikatoka hapa nikawa kama Ali Mbwana Samatta, nikawa kama Simon Msuva. Unasikia? Kwa sababu nadhani mnafuatilia kama nyie ni vijana ambao mnapenda.